Hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka ya Tanzania bara Young Africans kesho majira saa 10:15 jioni watakuwa kwenye uwanja wa KMC Complex kuikabili Ken Gold ya kule Mbeya katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic anasema mchezo huo ni mgumu kwa sababu wapinzani wao wameongeza wachezaji wapya kwenye timu pamoja na kocha mpya ambaye huenda ana mtindo tofauti wa uchezaji.
We will face a team that got a lot of new players. Also the coach, he has his style of play. And it will be a very tricky one because we don't know how they are playing with all the new guys in the team, but probably like we face the last opponents, they will go on a low block.
Tutaikabili timu ambayo imepata wachezaji wengi wapya na kocha mwenye mtindo mpya wa uchezaji. Imekaa kimtego kwa sababu hatujui watakavyocheza kwa kuwa wamepata watu wapya kwenye timu.
So it means that we have to find the space, we have to find the gaps, we have to try to play between the lines, we have to try to play in the half spaces behind the defending line.
Labda watacheza kwa kukaa nyuma kama mpinzani wetu aliyepita. Lazima tutafute nafasi na kucheza katika eneo dogo watakaloachia na kujaribu kutanua uwanja. Kwa ujumla utakuwa mchezo mgumu, lakini nisemavyo mara zote, sisi ni timu bora Tanzania.
So we have to try to stretch them so we can find the space between the lines. All in all, we are the best team in Tanzania.
Tumeshinda ubingwa mara tatu na tunataka kushinda tena. Na kama tunataka kufanya hivyo, tunahitaji kushinda mchezo huu kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu.
We won the title 3 times and we want to win again. So it means if we want to do this, we need to win this game because it is a very important game for us.
Wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa ukicheza zinahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nadhani hicho kitu mwalimu ameshakiona na amekifanyia kazi na tutaboresha kwenye mchezo huu unaofuata na katika michezo inayokuja. Na ligi si rahisi, timu nyingi zinazokuja katika mzunguko huu wa pili hazihitaji kufungwa sana, kwa wao bora sare kuliko kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho walimu wamekiona na wanakifanyia kazi. Hii si kwa Ken Gold kama unavyosema peke yake, hii ni kwa ligi zote ambazo zipo katika tunacheza katika ligi kuu hii. Na haswa mzunguko wa pili mechi si rahisi, timu zinahitaji matokeo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo akili zetu, mindset zetu tunajipanga kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu kwa sababu tunahitaji kutetea taji la ubingwa.
Kwa upande wa kocha msaidizi wa Ken Gold Omari Kapilima na mchezaji Mishamo Daud wanasema kikosi chao kimeimarika baada ya kuongezeko ama kuwa na ongezeko la wachezaji wapya wenye uzoefu, lakini mchezo huo dhidi ya Yanga bila shaka utakuwa ni mchezo mgumu kwao.
Toka juzi na jana tumetraining, sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuikabili Yanga. Tunaheshimu Yanga, timu kubwa, ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kwa kusema kweli tumeingiza maingizo mengi mapya na nilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia, nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu.
Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wetu siku ya Jumatano. Tulikaa kama wachezaji tukaangalia namna ya kupata pointi tatu kwa siku ya Jumatano. Kwa mchezo uliopita kwa timu ya Yanga, sisi walikuwa na approach yao na sisi tuna approach yetu. Kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutafuata approach ya mwalimu anavyotaka na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya na sisi tutafanya juu chini tupate matokeo.
Naam, ni saa 10:15 za jioni utakwenda kushuhudia mtanange huo baina ya Young Africans na Ken Gold. Kama ambavyo wenyewe wamesema kiufundi, ni mchezo ambao hautabiriki kutokana na mabadiliko ambayo Ken Gold wameyafanya. Lakini kwa sasa naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke aje hapa atuambie tuendelee na takwimu zile zile ama pengine tuje na mipango mipya kuelekea namna ambavyo tunautazama mchezo huu.
Bila shaka takwimu zilizopita kufikia nusu ya msimu zinaweza kawa chanzo cha Ken Gold kuona wanafanyaje katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo lazima tuangalie na kule kidogo.
Sawa.
Yeah.
Tuwatazame matokeo kama ambavyo umesema, tuanzie kule ya mechi tano za Yanga ambazo wamecheza kuelekea katika hii ya raundi ya 17.
Ukiangalia mechi zilizopita tano Yanga, Manake mpinzani wake Ken Gold unaweza ukajikuta kama unaangalia kwenye takwimu hizi unaweza usipeleke timu kwa sababu tazama ni zote wameshinda 100%, lakini sio tu kushinda kwa mabao mengi, 4, 5, 9, 4, 13, 4, 17, 20, mabao 20 wameruhusu mabao mawili. Manake inapaswa kwenye kujiandaa kwa mechi hii wasije wakaangalia sana, manake inaweza ikawaathiri kisaikolojia kwa sababu ni ushindi mzito. Mechi 5 mabao 20, unaruhusu mawili, unashinda zote, hakuna sare, ni performance ya 100% kwa Yanga.
Lakini vipi kwa upande wa Ken Gold?
Ken Gold wao, tazama hapo ukiangalia mechi 5 zilizopita wana sare tu hapa ya dhidi ya Coastal Union, zilizobaki zote wamefungwa. Wamefungwa ugenini, wamefungwa nyumbani. Ambayo ukiangalia kwa ujumla hapo utagundua ni mabao takriban 9 wameruhusu, halafu wao wamefunga mabao 4. Sio mwenendo mzuri sana, lakini hii inaweza ikawa chachu ya kuwafanya sasa wakomae katika kila mechi kama hii wanaenda kucheza dhidi ya Yanga, kwa sababu kwa hali yao ilivyo, wao kila mechi ni kama fainali. Na ndio maana wametoka kuzungumza hapo, kuna mabadiliko kwenye kikosi, kuna watu wamewaleta wapya. Nakumbuka kuna Kevin Yondan yupo, kuna Aubrey Chirwa yupo, Bernard Morrison yupo, miongoni mwa nyota ambao wamekuja kuongeza nguvu. Kuna mtu kama Thompson Uche yule ambaye ni Nigeria, ashatoka kucheza Sweden. Wana wachezaji wengi wenye wasifu mkubwa wamekuja kuungana nao, kina Mshamo ametoka kuzungumza pale, ili wabadilishe hali. Mwenendo wao sio mzuri mpaka sasa, wako mkiani mwa msimamo wa ligi, wana pointi 6 baada ya mechi 16 walizopaswa kuwa na pointi 48. Ni performance ya asilimia around 13. Mtibwa Sugar msimu uliopita wakati wanashuka daraja wako mkiani, walimaliza na pointi 21 ambao ni performance ya asilimia 23, wakashuka daraja msimu mzima.
msimu mzima, 21.
Sasa tunaangalia performance, ufanisi. Sasa wao performance ukiangalia ya asilimia 13 ni chini hata ya alichofanya Mtibwa Sugar wakati wanashuka.
Sawa, tazama tathmini ya jumla ya Yanga msimu huu.
Excellent. Ni kwa sababu michezo 16 unashinda 14. Sare hakuna, wamepoteza 2. Unaona mabao ya kufunga haya mabao 36 tunaoyaona, wao ndio vinara upachikaji mabao ligi nzima. Haya mabao 6 walioruhusu ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu baada ya Simba walioruhusu 5, wameruhusu mabao 6. Kwa alama 42. Walipaswa kuwa na alama ngapi? 48. Kwa hiyo ni performance ya zaidi ya asilimia 87. Ni kiwango cha juu mno cha ufanisi. Isipokuwa tu kwa nini wa pili? Ni kwa sababu watani zao wa jadi wana performance ya around asilimia 90. Kwa hiyo ndio maana wa pili. Kwa hiyo wana mwenendo mzuri, na kwamba ambacho pengine kinaweza kawapa nafuu kidogo Ken Gold kisaikolojia ni kwamba katika hizo walizopoteza Yanga hizi ni mechi za nyumbani. Kwa hiyo wao wanaenda kucheza na Yanga nyumbani ambako matokeo mabaya kwao hasi haya kupoteza mechi mbili waliyopoteza nyumbani. Haya mabao walioruhusu haya 6 wameruhusu mechi za nyumbani.
Kipindi hiki cha usajili, kipindi hiki kidogo Yanga hawajafanya maboresho makubwa ukilinganisha na yale ambayo Ken Gold wameyafanya.
Maboresho yanatoa picha kwamba waliokuwepo wanaendana na kile ambacho Yanga matazamio yao kwenye mipango ya benchi la ufundi yanaendana nayo. Lakini ukiangalia kama Ken Gold, so unaangalia matokeo yao. Michezo 16 ushindi mechi moja.
Moja tu.
15 zote hujashinda, lakini sare 3, kupoteza mechi 12, magoli unafunga 11, unaruhusu 29, una alama 6. Ndio maana ilikuwa lazima management ya Ken Gold, benchi la ufundi lazima wafanye kitu kuboresha, kwa sababu matokeo haya sio mazuri, ni mabaya, wala hamna maneno ya kupepesa. Ndio maana iko mkiani. Sasa Yanga ni mazuri, ndio maana hakuna maboresho makubwa, kwa sababu wanaona kwanza umaintain uwe nao wale waliopo. Lakini mechi zao za ugenini sasa zinatisha, ambayo ndio ile unasema ukiangalia ukichungulia unasema hapa tusipeleke timu. Kwa sababu michezo 9 hawajashinda mechi yoyote, hawajatoa sare mechi yoyote, wamefungwa yote 9. Kwa hiyo performance hasi 100%. Nadhani watazamaji wako watanielewa unaposema hasi 100%.
Yaani hata hiyo 100% yenyewe maana yake hujaifikia,
maana yake wana zero performance. Umeshaona? Kwa hiyo wana wajibu wa kufanya ili kwa mabadiliko yaliyofanywa
na benchi la ufundi. Ni sahihi kuwapa pressure sasa hivi, kwa maana ndio kama ambavyo umesema kuna ingizo kubwa jipya la wachezaji. Ni sahihi kuwashinikiza kuelekea mechi hii dhidi ya bingwa mtetezi, kwa maana wanastahili kupata matokeo chanya.
Peti, pressure lazima wawe nayo, wataki wasitaki. Mimi na tuseme tusiwape pressure, pressure watakuwa nayo. Wako mkiani, kwa nini sio na pressure? Tazama hii rekodi zao hizi. Yenyewe ndio inaongoza kupoteza mechi nyingi za ugenini. Kwa nini usio na pressure? Ndio timu pekee ambayo haijapata alama ugenini. Kwa nini usio na pressure? Inaongoza kuruhusu magoli mengi zaidi ugenini ambayo ni mabao 18. Kwa nini usio na pressure? Wanafuatiwa tu na Fountain Gate walioruhusu mabao 17. Hao Fountain Gate unaona wameruhusu mabao 17. Tatizo la Fountain Gate, wewe funga lakini wao wanakufunga. Sasa wao wewe funga, wao hawafungi. Kwa nini wasio na pressure?
Zawadi Mauya ametoa pale, lazima from day one atakuwa na pressure. Obrey Chirwa lazima atakuwa na pressure kwa sababu ana wasifu mkubwa. Bernard Morrison lazima atakuwa na pressure. Ndugu yake Morrison mwingine lazima atakuwa na pressure. Kocha lazima atakuwa na pressure, kocha Vladislav ambaye yeye kwa muda mrefu amekuwa akifundisha Afrika Kusini, ni Mserbia huyu. Sasa anakwenda kukutana na nani? Na Ramovic ambaye naye anatoka Afrika Kusini. Huyu kocha kwa watazamaji wako wafahamu, historia yake inaonyesha ashawahi kupandisha timu daraja mbili mara mbili, ashawahi kuokoa timu zisiteremke daraja mara 9. Ndio maana ameletwa kwa kama miongoni mwa mwarobaini kwa Ken Gold, kwa sababu aongeze profile yake kwamba okoe isishuke daraja timu ya 10.
Kazi maalum.
Maisha yake ashaokoa timu 9.
Sawa, itakuwa nzuri.
Mechi itakuwa nzuri.
Watu wanasema nini katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuelekea mchezo huu?
Yes. Yeah.
Tabora United, Namungo, Yanga, Ken Gold, lakini mechi ipi ina mvuto zaidi kwako na ni kwa nini? Ni mechi mbili hizo za kesho, utakuja kutazama hiyo ya Tabora United. Lakini tukianzia na ukurasa wetu wa Instagram, maoni yako. Nyaru Junior anasema kiuhalisia mechi ya Yanga na Ken Gold itakuwa na mvuto sana kwa sababu mbili ya kwanza Morrison dhidi ya Kibwana, vita haijawahi kuwa nyepesi.
Bwana, yeah. Kabisa.
Halafu kuna usajili wa Ken Gold, kila mtu ana hamu ya kuona mabadiliko ya kikosi hicho. Lakini Loni Mwananchi anasema Tabora na Namungo kwa sababu Tabora ametoka kufungwa na Namungo naye hayupo sehemu nzuri sana, kwa hiyo atataka kupambana ili atoke alipo upande juu kidogo. Bila shaka anamaanisha Tabora ametoka kufungwa, lakini Namungo naye hayupo sehemu nzuri.
Na Namungo. Yeah. Yeah.
Basilika Mwakipesile anasema kwa wingi wa wafuatiliaji, mechi ya Yanga dhidi ya Ken Gold itafuatiliwa na wengi, ila kwa mechi ya kuvutia ni Tabora United dhidi ya Namungo, na hii ni kutokana na maingizo mengi mapya, dirisha dogo yenye ubora mkubwa kwa pande zote mbili.
Yeah.
Facebook, Riba Mwakajonga anasema Yanga dhidi ya Ken Gold, hii ndiyo mechi kali zaidi kwa sababu usajili wa Ken Gold unawapa motisha kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga, pengine wavune alama tatu ili kuendelea kujiwekea nafasi nzuri kwenye ligi. Lakini Yanga nao wapo kwenye mbio za ubingwa kutokana na ubora walionao, sidhani kama wataruhusu kupoteza. Chibona Mudi, binafsi naona mechi ya Yanga na Ken Gold itakuwa na mvuto, kwani watu wengi watatamani kuiona Ken Gold ilivyobadilika baada ya kufanya maingizo mengi mapya. Ni tusome kama Mudi. Okay, Henry Otham anasema Tabora United dhidi ya Namungo ndiyo yenye mvuto na ushindani. Yanga na Ken Gold ya upande mmoja ingekuwa inachezewa Mbeya, ingekuwa na ushindani. Sawa, katika ukurasa wetu wa X, Goligota Magabe anasema mechi yenye mvuto ni Tabora United na Namungo. Tutafurahia sana tutakapoona Tabora United inaendelea kupoteza mchezo wao mbele ya Namungo. Hii ni kutokana na msemaji wao kuongea maneno maneno. Joshua mjukuu wa Nila, mechi yenye mvuto ni Yanga na Ken Gold kwa sababu Ken Gold imesajili nyota ambao wamewahi kuitumikia Yanga, mfano Morrison, Chirwa, Zawadi Mauya. Kwa hiyo kila mchezaji lazima acheze kwa nguvu zote ili kuonesha walibahatisha kumwacha. Haya, Nio Kuria, mechi ya Yanga na Ken Gold, maana mahasimu wa Yanga wanaiombea ifungwe na Ken Gold kwa kuwa imesajili wachezaji wazuri. Unasemaje?
Kwanza lazima tuunge mkono, ni maoni yao tabishana, lakini mengi yana uhalisia, sababu kweli kuna ushindani. Yanga licha ya kwamba kuna ushindani wa mechi dhidi ya Ken Gold, lakini wana ushindani mwingine kifikra, kwa sababu watani zao wa jadi wako pale juu kwa tofauti ya pointi 1.
Ala,
Kwa hiyo hawahitaji hata sare, lakini Ken Gold lazima hii mechi wahitaji pointi 3 kwa sababu ya kule waliko mambo yao sio mazuri, lakini wana wachezaji wengi kama walivyotoka kuwataja kina Morrison Chirwa, hapo bado kuna kina Kevin Yondan. Kwa hiyo lazima itakuwa mechi yenye mvuto. Lakini anapozungumza Namungo na Tabora, ndio Namungo atataka walipize kisasi kwa sababu mechi yao ya kwanza wanacheza kule Majaliwa, walifungwa wao na kina Heritier Makambo mabao 2-1. Watataka warekebishe mambo. Na ukizingatia Tabora wametoka kupoteza dhidi ya Simba, watataka wapate matokeo mazuri. Kwa hiyo hizi mechi zote kwa ufupi mimi naona zote nzuri.
Sawa, nikushukuru sana Mbwaduke. Naam, ni Ramadhani Mbwaduke na huu ni Mshike Mshike.
Shukrani jazila.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Naam, tuendelee kutazama ligi kuu soka NBC Tanzania Bara ambapo raundi hii ya 17 kesho pia itashuhudia mchezo wa mapema zaidi saa 8 mchana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Wenyeji Tabora United wakikipiga dhidi ya Namungo FC. Wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao.
Wenzangu ipo vizuri. Ule ni mchezo ambao umepita, tulipoteza kwa magoli 3-0. Ile ilishia pale. Kwa hiyo sisi tushasahau kila kitu, watu turudi kambini, kila mtu mentality, Ilikuwa ni zidi ya kuja kucheza mechi na Namungo. Kwa hali ya timu kwa sasa ipo vizuri kabisa. Mimi nachotaka kuwaomba mashabiki wetu wa Tabora United wasitukatie tamaa. Mpira una matokeo matatu, tumepoteza dhidi ya Simba. Naamini kwamba kwa maandalizi ambayo tumefanya sasa hivi kwa benchi la ufundi pamoja na sisi wachezaji kwa umoja wetu, naamini katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo tutakwenda kufanya vizuri na hatimaye furaha na tabasamu zitarudi kwa mashabiki wetu wa Tabora United. Kwa hiyo mimi naomba uwanjani watokee kwa wingi, waje kutupa support. Wasitukatie tamaa mapema.
Kwa niaba ya wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua hali ya timu sio nzuri, lakini kutokana tulipoishia ligi iliposimama na tunataka tuendelee pale tulipoishia, na ndio maana tumefika Tabora, na mpango wetu kazi ni kupata pointi 3 za mechi za kesho, na wachezaji wote tuna hali kubwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata pointi 3. Athari kidogo inakuwepo kwa sababu ulikuwa na mwendelezo mzuri toka mwanzo, imefika wakati umesitisha. Kwa hiyo ni kama unaanza upya. Kwa hiyo unaanza kama pre-season. Kwa hiyo lazima uwe chini. Lakini kwa upande wetu sisi hiyo haitakuwa sababu kubwa sana kwetu, na tunaheshimu Tabora, na hata mechi ya juzi wacheza vibaya, wamecheza vizuri, lakini si kikubwa tulichopo, tunaangalia kile ambacho tumekifuata.
Naam, ni kuelekea mchezo huo wa kesho baina ya Tabora United na Namungo FC, na nikufahamishe kwamba wageni wa mtanange huo Namungo imefanya mazoezi yake ya mwisho saa 8 mchana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Meneja wa timu hiyo Idrisa Bandali amezungumza kuhusiana na lengo ambalo wanataka kulifikia, lakini pamoja na mambo mengine tuendelee kuangazia mwendelezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea mchezo wao dhidi ya Mashujaa FC, kocha wa Tanzania Prisons Amani Josia amesema timu hiyo ipo katika hali na morali nzuri tu ya kupata ushindi katika mechi hiyo. Kauli hiyo imeungwa mkono na baadhi ya wachezaji wa Prisons akiwemo Vedastus Muyambi na Kelvin Sabato ambao wanasema lengo lao ni kupanda nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi. Februari 6 mwaka huu, Tanzania Prisons na Mashujaa wenyewe watapepetana kwenye uwanja kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya saa 8 mchana.
Siku moja kabla ya mechi tumefanya maandalizi vizuri na nadhani tulikuwa na muda ambao takriban mwezi mzima. Na sasa ligi imefika ndani ya huo mwezi, nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviingiza ingiza kutokana na staili yetu ya uchezaji na nimeona wachezaji wameadapt. Kuna vitu wanavifanya vizuri. Kwa hiyo nategemea mazuri ambayo tumeyatengeneza kwenye timu waje wakayafanye kwenye mechi, litakuwa ni jambo zuri. So far tuko na nadhani majeruhi kikosini ni wale wa muda mrefu ambao mnawafahamu, akina Nurdin Chona, akina Jeremia Juma, akina tutakosa akina Jumanne Elfazili, akina Salum Kimenye. Lakini nadhani the rest kikosi ambacho tumetrain takriban mwezi mzima wote wako vizuri.
Tuko salama, kila mchezaji nahisi yuko vizuri. Majeruhi ni wachache, lakini waliokuwepo wapo kwa ajili kuwakilisha timu yetu, na timu yetu tunafuata maagizo ya mwalimu. Nahisi siku hiyo tutafanya vizuri. Tumekitumia vizuri kwa kumpata mwalimu mpya alipofika kwenye timu, watu wana morali, wana kila kitu, wanatamani tu hiyo siku ifike. Tumejiandaa kwa ajili ya alama tatu.
Hali ya mchezo tunayo, morali tunayo, ikizingatia tumepata mwalimu mpya mwenye sifa zote za ualimu na jinsi ambavyo ujue mpira Tanzania sio kuwafundisha tu watu, kwanza kuwaweka karibu na kazi yako na upendo na urafiki, ndio watu watafanya kazi vizuri. Sasa mwalimu tuliokuwa naye ni mzuri kwa sababu anatuweka kwanza pamoja, alafu pili kazi inafanyika vizuri. Kwa hiyo wana Prison watarajie mazuri kabisa kutoka kwetu na wajae kwa wingi. Sisi sasa hivi ni pointi 3 tu, haina draw, haina kufungwa, ni pointi 3 tu.
Na turejee sasa katika taarifa kuangazia maandalizi ya mwisho ya Tabora United na Namungo ambao kesho anakipiga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tabora United wamefanya mazoezi yao ya mwisho kama ambavyo wanaonekana, na kupitia kwa ofisa habari wao Christina Mwagala anasema kwa ubora wa kikosi walichonacho haiwezekani wakafungwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo kesho wanakwenda kuichapa Namungo.
Kila kitu mpaka sasa hivi kimekamilika kwa 100%. Tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo FC, na kupoteza kwetu kwa mechi iliyopita dhidi ya Simba haitafanya wachezaji wakaingia kinyonge kwenye mchezo wa kesho.
Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza ni kwamba 100% ya wachezaji wote wako vizuri. Heritier Makambo atakuwepo kwa maana kwamba alikosa mechi dhidi ya Simba kutokana na kuwepo kwa changamoto ya kadi tatu za njano. Lakini pia Yakuba Sonye hakuweza kuonekana katika mechi ya Simba kutokana na changamoto ya majeraha. Kwa hiyo crew nzima ya Tabora United ipo kamili na iko vizuri, wana hari na wana moral, na kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwapa furaha wa mashabiki zetu siku ya kesho. Tunaamini kabisa kwamba kila mmoja aliumia na matokeo ambayo yamepita, lakini tunapaswa kusahau na tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo kesho tunakwenda kukutana na Namungo, na Namungo ni timu nzuri na tumeona hata wakiwa kwenye nje ya uwanja wao wanapata matokeo. Nafikiri mechi ya mwisho niliangalia walikuwa wanacheza dhidi ya Fountain Gate kule Babati na walipata ushindi. Sasa wanakwenda kukutana na nyuki wa Tabora, wanakwenda kukutana na nyuki ya kumbati wala nyuki ya pigi busu, wanakwenda kukutana na kikosi cha bilioni 2 na milioni 500, wanakwenda kukutana na kikosi ambacho kinahitaji kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ili kuweza kuwafurahisha mashabiki zake. Sasa niwaambie tu kitu kimoja, Namungo karibuni sana Tabora.
Naam, na kama ambavyo Namungo anakaribishwa Tabora, tayari wameshakaribia wako hapo na wamefanya mazoezi yao ya mwisho majira ya mchana kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo, dimba la Ali Hassan Mwinyi. Na kupitia meneja wao Idrisa Bandali, wao wanaendelea kuthibitisha kwamba wanakwenda kufikia malengo yao ya kupata ushindi licha ya kwamba wanaheshimu ubora wa wapinzani wao.
Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwa upande wetu Mwalimu Juma Mgunda na technical staff yake wamefanya kazi kubwa sana ya kusoma mpinzani ambao tunakwenda kucheza naye kesho na nini ambacho wao kama technical staff wanakuja nacho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Ni mastaa wepi ambao tunawakosa kwa kesho?
Ni mchezaji mmoja tu Ibrahim Abdallah Mkoko ambaye amefanya upasuaji wa goti, kwa hiyo atakuwa nje kwa zaidi ya miezi miwili, kwa hiyo hatutakuwa naye kwenye mchezo wa kesho, lakini wengine wote ambao wamesajiliwa kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo na wale ambao wapo tangu kuanza kwa msimu watakuwepo hapa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na wale ambao mwalimu itampendeza kutuwakilisha kesho basi wataipambania nembo ya Namungo.
Ni kwa namna gani mnakuja kufuta makosa ambayo yalijitokeza wakati huo mlipofungwa goli 2-0?
Tuitizame sana mechi iliyopita ya kwanza ya raundi ya kwanza, ila tuitizame sana ile. Tunachotizama ni upya wa Tabora United ambayo imecheza mchezo wake juzi na nini ambacho mwalimu anakuja nacho. Tunafahamu pia kwamba walivyocheza juzi sivyo ambavyo wanaweza kaja kesho pia. Kila mechi na approach tofauti. Kwa sisi tunakwenda kucheza na Tabora United kwa namna yoyote ambayo atakuja nayo. Tayari technical staff yetu ina watu ambao ni wabobevu. Mwalimu Juma Mgunda ni mwalimu mwelewa na ufahamu vizuri mpira wa Tanzania, anaelewa nini ambacho anatakiwa kufanya hasa zinapokuja mechi za namna hii, na ukizingatia ni mechi ya saa 8 mchana. Kwa hiyo tunaamini plani yake itakwenda kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hatutaki kuitizama sana, hatutaki kuitolea macho sana mechi ya kwanza ambayo tumecheza nao kule Ruangwa. Sisi tunatizama mechi ya kesho, wao walivyo na sisi tulivyo, dakika 90 zije ziamue.
Jicho lenu likoje kwenye maingizo mapya hayo yaliyoingia kwenye dirisha dogo?
Wachezaji wote ambao mwalimu aliwahitaji ndo hawa ambao wamepatikana kwa 90% kama sio 100%, kwa sababu moja tu ndo ambaye amekosekana, na haikuwa ni sababu ya klabu, ni sababu ya upande wa pili ambako kulikuwa kuna changamoto, lakini kwa kiasi kikubwa wale ambao mwalimu amewahitaji wako hapa na sisi tuna imani nao kubwa, ndio maana wamekuja kwenye timu, wako sehemu ya Namungo. Tunaamini kwamba nguvu yao itatusogeza sehemu nyingine, ukiongezea na nguvu za watu ambao tuko nao.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wamewasili Babati mkoani Manyara wakitokea Tabora tayari kwa ajili ya kuendelea kuiunga mkono timu yao katika mchezo wake ujao wa ligi. Ni makazi yao rasmi ya mashabiki hao ni Dar es Salaam, lakini wameamua kugeuka wasafiri kipindi hiki kwa ajili ya kuifuata timu yao kama ambavyo anaarifu tena mwandishi wetu Helen Kawiche.
Niko nje ya uwanja wa Tanzanite kwa raha, mahali ambapo itapigwa mbungi hiyo, Fountain Gate FC wakiwakaribisha Simba Sports Club ubaya ubwela, na ninapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki vindakindaki wa Simba Sports Club.
Mechi haitakuwa rahisi kwa sababu Simba kila timu tunayocheza nayo mara nyingi huwa wanaahidiwa bonus.
Ya wakiwa wanaidiwa, kwa hiyo tukifika kuna kwa na vita, na haijawahi mechi ya Simba yoyote toka tumeanza ligi ikawa nyepesi. Mechi zote pointi tatu zetu tunapata kwa jasho na damu.
Misafara ilikuwa ya kumwaika, kamati ya Lombaya, mpira pesa, terminal. Tumeingia Manyara, tumevamia Manyara, target ni kupata alama tatu sahihi, lakini naona kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu pasi na shaka na yote.
Bado tunatengeneza kikosi, yaani hilo hapo tusifichane, lakini katika kutengeneza kikosi kila zuri ambalo tunalolihitaji basi tunalitaka. Kwa hiyo tunatengeneza kikosi huku malengo yetu tunayoyataka yanakaribia.
Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametuwezesha kufika hapa kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Nafikiri mnajua juzi tulikuwa Tabora baada ya mechi yetu na Tabora United, tukasafiri kutoka Tabora kupita Singida, tumefika mpaka hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini lazima nikiri mbele ya maiki, tumekuja katika kiwanja ambacho mimi binafsi nilikuwa na hamu muda mrefu sana kukiona kwa kiwanja. Moja ya sababu kubwa kuja kukiona katika hicho kiwanja kwa sababu mimi naamini kabisa katika viwanja vyenye pichi bora kabisa Tanzania katika huu uwanja. Lakini kikubwa kilichotuleta sisi kama Simba kuhakikisha tunaweka katika mwendelezo wetu sawa sawa vile ambavyo kuchukua point kila eneo, kwa sababu dhamira ya Simba na nia ya Simba kuwa mabingwa mwaka huu.
Kama unavyojionea mtazamaji, shamra shamra tayari zimeshaanza katika maeneo mbalimbali hapa mjini Babati kuelekea mtanange huo wa Februari 6. Kama unavyojionea ni fursa hizi wafanyabiashara wamepata za kuuza jezi kuelekea mtanange huo, na basi tutazungumza na hao wafanyabiashara watueleze mwitikio wa wanababati katika kununua jezi na matarajio yao ni nini katika mauzo ya jezi hizo.
Uitikio wa wanababati ni mkubwa mno. Nafikiri kwa sababu ni mara yao ya kwanza Simba kufika hapa au timu kubwa kucheza katika huu uwanja. Kwa hiyo naona mwitikio wao ni mkubwa sana na biashara na I hope itakuwa ni nzuri. Japo ndio tumefika kama vile tunapanga panga, lakini natumaini biashara itakuwa nzuri sana.
Kwa majina naitwa Hassan Hussein. Mwitikio ni mzuri na matarajio ni makubwa. Hali halisi inajionyesha, na kwa maana kwamba watu wana mapenzi na wanathamini timu yao na wanaipenda timu yao. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuwa mazuri.
Mtazamaji, hili ni geti namba 3, geti miongoni mwa mageti ambayo yatatumika katika mashabiki kuingia kunako mtanange huo ambao utapigwa Februari 6, Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Asante kwa kuendelea kuambatana nasi hapa katika Mshike Mshike, na tutakaporejea, Manchester City yaongoza kwa matumizi makubwa ya fedha kipindi kifupi cha usajili. Na timu za Simba Queens, Yanga Princess na JKT Queens za ng'ara ligi kuu soka wanawake. Karibu tena katika Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mashabiki wa Yanga wametamba kwamba timu yao inakwenda kuifunga Ken Gold katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara hapo kesho. Ni baadhi ya maoni wakizungumza kwa nyakati tofauti.
Sisi matumaini yetu ni pointi tatu muhimu, na tunaamini pointi tatu muhimu tutazipata kutoka kwa Ken Gold. Sisi hawatusumbui kwa sababu sisi Yanga tunajua malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Na kama ni malengo yetu kuchukua ubingwa, tumejipanga kwa hali na mali tuchukue ubingwa. Kwa hiyo sisi wachezaji wao 7, 8, 9 hawatutishi, kwa sababu sisi Yanga tumejipanga.
Mtani wetu yuko juu kwa pointi moja na sisi tupo chini yake. Kwa hiyo nadhani kuna vita kubwa sana hapo. Kuna vita kubwa inayopigwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia vile vile. Kwa hiyo cha kufanya sisi kama sisi wana Yanga, tunaomba wana Yanga wote letu liwe moja. Letu liwe moja, tupambane na hii hali angalau pointi tatu zipate kesho, Mungu akipenda kama hivyo.
Kwa ujumla tushikamane. Vile vile ningeomba na wachezaji popote wataponisikia wacheze kwa juhudi, tuweze kutoa ushindani mkali, kwa sababu Simba anapumua, yuko nyuma yetu, na sisi kama Yanga tunataka tuchukue ubingwa, na pointi zetu zingine wanazo wao Simba. Kwa hiyo Simba hata kama watatangulia, watangulie tu kwenda sokoni, lakini sisi ndio wenye hela. Lakini ushindi kesho kama kawaida.
Kama wananchi tunachoenda ni kuchukua pointi tatu. Sisi hatutingishiki na chochote, tunajua sisi tuko bora, tunajua kocha wetu ana kila mbinu, kila kitu amekifanya kwenye mazoezi, wachezaji wetu wako fiti.
Tunajua kwa kila chochote lazima tuchukue pointi tatu, tunapambana kwa hali na mali. Sisi tunachotaka kutetea ubingwa wetu.
Kwa matajiri wa jiji Azam FC, baadhi ya mashabiki wake wameonekana kuwa na matumaini na kikosi chao kwamba kina ubora wa hali ya juu, hivyo mchezo wao ujao wa ligi dhidi ya KMC ambao utachezwa Alhamisi hii uwanja wa Azam Complex wataibuka na ushindi.
Bwana, tunarudi na tunafungua na ndugu zetu ambao tuliwapiga goli 4 kwao KMC hao.
Wameisha.
Watoza ushuru wa jiji la Dar es Salaam.
Wameisha.
Kama tulivyopiga goli 4 kwao, huku hamna naziona hamsa.
Hapa hii mechi ya KMC naomba waje vizuri. Kuna goli 7 huyu kawapendelea huyu. Kuna goli 7 zifuatazo. Na mhitaji Faisal apige goli 3. Na zawadi yako tunayo hapa. Tunakutaka kabisa Faisal. Utufanyie mambo kabisa hapo. Na mechi ijayo ya Simba kazi wanayo. Tunawarudia tena.
Wajipange, tumejipanga. Safari hii Azam gari limeamka. Tumefanya usajili wa kishindo. Watu tumewatoa sehemu mbalimbali, wameona pale. KMC wajipange. Saba zinawahusu, naungana na kijana mwenzangu hapa. Wajiandae, wacheze vizuri, wafanye mazoezi kwa wingi. Yaani tunawapiga, wanatulia.
Haya ni ya ligi, tuachane na hayo. Klabu ya Manchester City imeongoza kwenye matumizi makubwa ya fedha wakati wa usajili wa kipindi hiki kifupi mwezi Januari mwaka huu, ikitumia pound milioni 180. Kiasi hicho ni zaidi ya shilingi bilioni 571.1 kwa fedha za Kitanzania. Man City imetumia kiasi hicho baada ya kukamilisha usajili wa tano ndani ya msimu huu kwa kumsajili Nico Gonzalez kutoka Porto ya Ureno kwa ada ya usajili ya zaidi ya shilingi bilioni 158.6 kwa fedha za Tanzania. Huu unakuwa ni usajili wa pili mkubwa kwenye historia ya dirisha la usajili la Januari baada ya Chelsea kutumia kiasi cha pound milioni 274 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 868.9 za Tanzania katika usajili wao mwaka 2023. Kutazama hilo kwa kina, naungana tena hapa na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke, karibu tujadili hili la Man City. Wamejitutumua misuli wakati ambapo watu wengi walidhani pengine mabadiliko yangeanzia kwenye benchi la ufundi, wao wanaenda mbali zaidi, wanasema kumbe ni wachezaji.
Yeah, bila shaka wameona hivyo, wao ndo wanaijua zaidi timu yao kwa sababu performance, ufanisi wa Man City msimu huu mwenendo sio mzuri, sivyo kabisa kawaida yao. Huwezi amini, kwa mfano kwenye ligi kuu ya England washapoteza mechi 7. Wamecheza mechi 24, 7 wamefungwa. Lakini hapa walipo nafasi ya 5 wameachwa pointi 15 na vinara Liverpool. Huku wao wakiwa wamecheza mechi moja zaidi kulinganisha na Liverpool. Kwa maana Liverpool wamecheza mechi 23 wakiwa wameachwa mechi, pointi 15. Kwa hiyo ilikuwa lazima afanye kitu. Mabao washaruhusu mabao 35. Kumbuka ni Man City, hatuzungumzii timu nyingine.
Mabingwa hao.
Ni mabingwa, umeshaona. Wana profile kubwa, kocha Guardiola, lakini walikuwa hamna namna katika kujiimarisha, wameona waende sokoni. Wachezaji ambao wametoka kuwaona hapa watazamaji wako, kina Omar Marmoush, akina Gonzalez, akina Vita. Yes, unaona. Hawa ndio mwisho wa siku wametengeneza hiyo matumizi makubwa hayo.
Yeah. Kuna namna zile sheria za Ulaya kwa maana ya matumizi dhidi ya unachoingiza.
Yeah. Ungwana katika matumizi ya fedha. Ndio.
Ukitazama Man City imejiimarisha kwa maana wanachotumia kinawapa jeuri kutokana na kile ambacho wanaingiza.
Yeah. Yeah.
Kushinda kwao mataji wamekuwa wakipata bonus nyingi, lakini pia kuondoka kwa baadhi ya wachezaji, haki za matangazo ya television ni eneo lingine ambalo pia linawaingizia fedha nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kinachotumia inaonekana ni kidogo ukilinganisha na kile ambacho pengine watu wengi wakasema labda wangevunja rekodi yao wenyewe.
Yeah. Au unajua kila mara wapo kwenye kaji mgogoro kama wako katika, kuna mambo yanaendelea kuhusiana na swala hilo. UEFA kwa kupitia taratibu zao wanajaribu kuangalia inaitwa financial fair play, kuona iko vipi, kwa sababu wanachukua hatua kali sana ikikutwa kwamba unachotumia kinazidi kile unachoingiza.
Lakini hawajazidi walichoingiza, inaonekana wako kwenye mzani sawa, kwa sababu ukitazama msingi wa ile ni klabu isifilisike.
Yeah. Unajua wao uzuri wake, unaona uwanja ni Etihad, na hawa unajua ambao wamiliki ni ona, kuna namna fulani wameifanya ambayo vitabu vyao vina balance, lakini mamlaka UEFA na nini wakigundua kwamba kumekuwa tofauti, basi watachukua hatua.
Tofauti.
Lakini hicho ni kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mtazamaji wako unazungumzia zaidi ya bilioni 570.
Bilioni 1, ili mara kadhaa tunawakumbusha watazamaji, bilioni 1 kwa mfano, ukiamua kila siku unatumia shilingi 50,000, unaishi miaka 54 na miezi 8, kazi yako ni kutumia, unaangalia tu unafungua channel mbalimbali za Azam TV na juisi yako ile ya Azam na maji yako ya uhai, we kazi yako unakunywa na kulala, kila siku unatumia 50,000, ni miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha bilioni 1.
Maisha yanaendelea.
Kumbuka wametumia zaidi ya bilioni 571. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha.
Kikubwa sana.
Yes.
Je, watakwenda kurejesha makali ya Manchester City tulioizoea au ndo hii tena mkubwa na watu wanaendelea kujipigia tu?
Hizi timu kubwa kubwa wana usizikatie tamaa. Kumbuka kwenye Champions League wameyumbayumba, lakini wapo kwenye playoff wanacheza na Real Madrid, kwa sababu katika orodha ile wao walikuwa timu ya 22 kati ya 35.
Wako?
Man City kumbuka, yani kuna ya kwanza, ya pili, ya 20, wao wamo ya 21, ya 22 wanaenda kucheza playoff na Real Madrid.
Wapo tu.
Lakini kwenye ligi kuu wapo Liverpool wako juu, wameachwa pointi nyingi, tumetoka kusema 15, lakini mechi bado si mechi 24, maana yake bado mechi ngapi?
Zinaendelea.
6 jumlisha 8, mechi 14. Lakini mwenendo wao sio mzuri sana, ila kwa aina ya wachezaji waliowasajili, Guardiola ndo yule yule bado yupo. Kuna mambo mengine pengine ni nje ya uwanja wakiyazungumza wanaweza wakachallenge bado.
Watafikia. Sawa, nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Na hilo la Man City kufuzu kwao kwa michuano hii ya Ulaya ni moja sehemu nzuri ambayo inawaingizia fedha za kutosha tu katika kujitutumua huku.
Shukran. Yeah.
Lakini nikufahamishe kwamba washiriki mbalimbali wameshiriki katika CCM 48 Marathon iliyofanyika mapema leo huko Dodoma, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Katika mbio hizo mgeni rasmi alikuwa ni naibu katibu mkuu wa CCM Bara John Mongella, na akimwakilisha katibu mkuu wa CCM na mgombea mwenza mteule wa nafasi ya makamu wa rais kwa uchaguzi ambao utafanyika baadaye mwaka huu, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Mbali na hizo mbio hizo, kwa maana ya baadhi ya washiriki ambao walijitolea damu kwa ajili ya wenye uhitaji, pia wamezungumza.
Na tumefanya hivi kwa dhamira ya kutengeneza afya za vijana, lakini tumefanya hivi pia kwa dhamira ya kuwaonesha vijana bado wana nafasi kubwa ya kutoa mchango wao katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na yasema au nayazungumza haya kwa sababu la kwanza, tunaanza na hii marathoni yetu. Lengo la marathoni yetu ni kuhakikisha vijana wanakuwa imara, lakini jambo la pili ni kuhakikisha vijana katika marathoni hii wanakwenda kuchangia damu kwa kuweza kuwasaidia damu yetu wa Tanzania wengine ambao wako nje na haya maeneo tuliokuwa.
Kwanza nimefurahi, kama unavyofahamu mazoezi ni afya, lakini mazoezi ni tiba ya magonjwa mengi hasa yasiyoambukiza. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa vijana nimefurahi sana kushiriki na vijana wenzangu, lakini pia natumia nafasi hii kuwaomba vijana au kuwasihi vijana washiriki sana mazoezi, kwani mazoezi ni tiba ya magonjwa mbalimbali.
Kwa kweli mashindano yalikuwa mazuri, lakini mwanzo competition ilikuwa ni kubwa. Tumeanza kweli, wadada walikuwa ni wengi mbele wanakimbia, lakini wanachoka, wakichoka hapo ndo na mimi naanza kukimbia.
Ushindani haukuwa mkubwa sana kwa sababu ukizingatia watu tuliokimbia nao wengi tumewazidi uwezo, kwa sababu sisi ni wachezaji ambao tunafanya mazoezi ya mara kwa mara.
Bado tungali na taarifa nyingi tu hapa za kimichezo, usiende mbali, tunarejea hivi punde.
Haya ni maajabu.
Karibu tena, tuendelee kuangazia tulionayo. Timu ya Simba Queens imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ceasiaa Queens katika mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake uliochezwa leo jioni uwanja wa KMC Complex. Goli la dakika za jioni la Simba Queens limefungwa na Gentrix Shikangwa. Lakini tuangazie matokeo mengine ambapo Yanga Princess yenyewe pia imeshinda magoli 2-1 dhidi ya Mashujaa Queens. JKT Queens imefanya balaa huko, imeshinda magoli 12-0 dhidi ya Mlandizi Queens, na Bunda Queens yenyewe pia imeichapa magoli 4-1 Gates Program. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo baina ya Simba na Ceasiaa Queens, baadhi ya mashabiki wa Simba Queens waliopo hapa Dar es Salaam wamezungumza kuhusiana na kile ambacho timu yao, lakini kubwa wanasisitiza wanahitaji kutetea ubingwa wa ligi kuu ya wanawake na waendelee kufanya hivyo.
Ulikuwa kidogo unagumu, lakini sio mgumu kutokana kabla mpira hujaisha, unapocheza na Simba, yani usishangilie, jua saa yoyote ile unafungwa, anakuadhibu. Yani Simba yoyote, wanawake, wanaume, watoto, si chekechea, si darasa la saba, yani ukikutana nayo kabla ya dakika 90 bila bila, yani wewe usishangilie baba, yani utawekwa tu.
Kwanza kabisa niwapongeze timu zote mbili Hasa vijana wa Ceasiaa Queens, tofauti na walivyocheza katika ngao ya jamii, kwa kweli wamebadilika sana, na Simba wanatakiwa waongeze juhudi kutetea ubingwa huu kwa sababu kazi ni ngumu. Jinsi mechi nilivyoiona leo, kama hawataongeza nguvu ya ziada, mwalimu kuongeza mbinu zake, ni kwamba mechi ni ngumu sana. Sasa hivi vijana wamebadilika sana, ila nashukuru mchezo mzuri, wamejitahidi, hatimaye tumepata ushindi. Tunashukuru.
Mchezo wa leo ulikuwa una ugumu kidogo, lakini Ceasiaa Queens ni timu pia nzuri, imeleta ushindani. Lakini Simba kama Simba, kama unavyojua kuwa ni timu ambayo ina maandalizi makubwa, Simba brandi kubwa. Kwa hiyo mechi kama hii kupata matokeo wakati wowote ni kitu cha kawaida sana.
Mchezo ulikuwa ni mzuri na mchezo ulikuwa ni mgumu kwetu, kwa sababu sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kusema kwamba sisi kama Simba tumekuja kwa ajili ya matokeo, tunashinda hii mechi kwa sababu mbele yetu tuna mechi ngumu. Tuna wapinzani ambao ni JKT, JKT ni mpinzani wetu tuseme, kwa sababu yuko nafasi ya pili, sisi tuko nafasi ya kwanza. Kwa hiyo bila kupambana hatuwezi kutoka.
Msimu mwingine wa Yets Program ambao upo chini ya kituo cha kukuza vipaji cha Fountain Gate umefunguliwa kwa mwaka 2025 huku safari ya msimu huu akifanya maboresho kwenye programu hiyo ambapo yenyewe inahusisha wachezaji wenye umri chini ya miaka 15, 17 na 20 kwa lengo la kukuza vipaji vya mpira wa miguu pamoja na masomo kwa vijana hao.
Tufanye maboresho makubwa kwenye program yetu ya YES Program, na kwa maboresho hayo maana yake pamoja na kupata mafunzo ya mpira wa miguu darasani pamoja na uwanjani, basi kijana huyu aende pia akaandaliwe kisaikolojia. Kwa hiyo tuongeze pale swala la saikolojia katika mafunzo ya vijana wetu na hasa katika programu hii ya YETS program. Kwa hiyo tunapoanza mwaka 2025 pamoja na mafunzo hayo ya mpira wa miguu tumeongeza saikolojia, lakini pia tumeona iko haja ya kuwapa hawa elimu mbadala katika masuala mbalimbali ya ujasiriamali na vitu vya design hiyo. Kwa hiyo kwenye ujasiriamali, lakini pia mwaka jana tukiwa tunapambana kuwapeleka vijana wetu nje ya nchi, tulikutana na ukinzani mkubwa sana kwenye swala la lugha, ambalo hii imekuwa mtihani kweli kweli katika kuwasaidia vijana kwenda kutimiza ndoto zao nje ya nchi. Sasa fursa tunazipata kama Fountain Gate Sports Academy, lakini sometimes mnajikuta mnakwama kwa sababu unakuta vijana hawajaandaliwa vyema kwenye masuala ya lugha na vitu vya namna hiyo. Ndio maana nimesema vijana wanahitaji guidance nzuri ambayo sisi tumejiandaa kuwapatia, lakini na sisi wadau wa michezo ili tuweze kuwasaidia hawa vijana na kusaidia mpira wa Tanzania, hatuwezi kuepuka kupata vijana ambao wanakuwa wameandaliwa vyema katika hiyo misingi.
Nyota wa mpira wa kikapu raia Marekani Devin Booker ameweka rekodi ya kuwa mchezaji kinara wa ufungaji ndani ya timu yake ya Phoenix Suns baada ya kufikisha alama 15,678 na kuvunja rekodi iliyokuwa inashikiliwa awali na nyota Walter Davis ya alama 15,666. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 28 amefunga alama 34 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Portland Trail Blazers ambao ulimalizika kwa kupokea kichapo cha alama 121 kwa 119 kwenye NBA. Walter Davis alicheza michezo 766 huku akianza kwenye michezo 359 ndani ya klabu hiyo kati ya mwaka 1977 hadi 1988, na hayo yalimfanya akashiriki mara sita kwenye NBA All Stars kabla ya kufariki mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 69. Lakini kwenye tenis, nyota Petra Kvitova ametangaza rasmi kurejea kwenye mashindano ya tenis ya dunia mwishoni mwa mwezi huu baada ya kuchukua likizo ya uzazi tangu mwezi Oktoba mwaka 2023. Petra mwenye umri wa miaka 34 amesema baada ya kukaa nje kwa miezi 15 kwenye mashindano ya tenis na kupata mtoto wa kiume aitwaye Pet, sasa ni wakati sahihi wa kurejea kwenye mashindano ya tenis. Ni mshindi mara mbili wa Wimbledon mwaka 2011 na 2014. Alitolewa kwenye mzunguko wa pili wa michuano ya wazi ya China mwaka 2023, huku mwaka jana akimaliza kwenye nafasi ya 14 kwenye viwango vya ubora wa tenis kwa upande wa wanawake duniani. Na taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya kipindi hiki, lakini kama kawaida nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Wananchi Yanga uso kwa uso na Ken Gold ligi kuu ya NBC dimba la KMC Complex kesho.
Tabora United kujiuliza mbele ya Namungo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapo kesho. Na Manchester City yaongoza kwa matumizi makubwa ya fedha katika kipindi kifupi cha usajili. Asante kwa kuungana nasi. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tukutakia usiku mwema.